2015 mgombea ubunge alitakiwa kupita kata kwa kata na kwenye matawi kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni. Na tathmini iliyofanyika na Chama cha Mapinduzi imeonyesha ya kwamba mchakato huu ulikuwa una mapungufu kwa maana ya kuacha mianya ya uvunjifu wa taratibu, lakini pia mianya ya rushwa. Sasa chama baada ya tafakari kubwa imekuja na utaratibu ambao umewekwa katika katiba, lakini pia kanuni yetu ya uchaguzi, na itatumika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wa wawakilishi na madiwani. Kwa wabunge upande huu wa bara na Zanzibar, utakwenda kwenye ofisi ya wilaya kupata fomu. Utapata fomu na muda utakapofika tutakupatia utaratibu, utapata fomu na baada ya kupata fomu utakwenda utaijaza na utairejesha ndani ya muda ambao umeainishwa. Utakapoirejesha fomu, muwe mmekuwa mlichukua fomu watu watatu, wanne, watano, 10, 15, 20. Na unajua kipindi hiki watu wengi wameongezeka na wanakipenda sana Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya uimara wake katika kusimamia maadili na haki ndani ya chama chetu. Mtarejesha fomu. Mkisharejesha fomu, vitaanza kuketi vikao vya kujadili majina na kutoa mapendekezo. Upande wa Zanzibar kwa maana ya uwakilishi, itaketi kamati ya siasa ya halmashauri kuu pale kwenye ngazi ya jimbo. Wataketi, watajadili majina na kuweka mapendekezo. Huyu ni mwana CCM mzuri, anafaa kuwa kiongozi, alama B. Na kwa namna hiyo na kwa namna hiyo. Huyu mtu ana tabia ya ulevi, natoa mfano, kwa kweli atakiaibisha chama na alama zako unapewa. Mchakato huu utaanza kwenye jimboni kule Zanzibar kwa uwakilishi, halafu kwa ubunge utaanza katika ngazi ya wilaya, kamati ya siasa. Kamati ya siasa ya wilaya itajadili na kutoa mapendekezo. Tutakwenda kamati ya siasa ya mkoa itajadili na kutoa mapendekezo. Itakwenda kwenye sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa itajadili na kutoa mapendekezo. Kisha itakwenda kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa itajadili na kisha kuteua majina matatu, ambayo majina hayo yatakuwa ni siri kubwa, yatafungwa na kuwekwa muhuri wa moto. Kisha majina yale matatu yatarejeshwa kwenye mkutano wa jimbo kwa maana ya wabunge na wawakilishi. Katika mikutano ya jimbo, nataka ifahamu, mikutano ya jimbo ya Chama cha Mapinduzi ina wanachama, viongozi, wajumbe wa mkutano wa jimbo ambao wanatoka kati ya 800 mpaka 1000. Kwa katika mkutano wa watu 800 mpaka 1000, pale bahasha ile itakuja itafunguliwa, ambapo kwa mara ya kwanza majina matatu yaliyopata uteuzi kutoka kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, baada ya kuwa tumejiridhisha pasina shaka kwamba watu hawa uadilifu wao na umadhubuti wao hauna tashwishi, na kwamba hawa ndio Watanzania wangependa kuwaona kama wawakilishi wao katika eneo husika. Pale zitapigwa kura. Kura zitapigwa na wajumbe wale wanaofika 1000. Kisha tutajua kura aliyetangulia kapata ngapi, aliyefuata kapata ngapi, aliyefuata kapata ngapi. Baada ya kujua, mchakato ule utatengenezewa muhtasari. Sisi chama chetu si kama vyama vingine vile mpeche mpeche, sisi tutatengeneza muhtasari na kila idadi ya kura. Ukishakamilisha itafungwa ile, kisha utaanza mchakato wa pili. Taarifa zetu zitakuja kwenye makao makuu ya CCM, lakini utaanza mchakato wa pili wa kuwajadili kwa mara ya pili wale watu watatu. Kwa hiyo kamati ya siasa ya jimbo kule Zanzibar na kamati ya siasa ya wilaya kwa maana ya wabunge na kamati ya siasa ya wilaya kwa maana ya wabunge huku bara zitaketi na kujadili majina yale matatu na kuweka mapendekezo kwa awamu ya pili. Kisha kamati ya siasa ya mkoa itajadili na kuweka mapendekezo. Kisha kutoka kamati ya siasa ya mkoa unakwenda halmashauri kuu, sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa. Sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa itajadili na kuweka mapendekezo. Kisha itakwenda kamati kuu. Kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa itajadili na kuweka mapendekezo.
Kisha tutakwenda kwenye halmashauri kuu ya taifa, ambayo kikao hiki cha halmashauri kuu ya taifa chini ya mwenyekiti ndugu John Pombe Joseph Magufuli ndiyo itafanya uteuzi wa jina moja ambalo huyo mwana CCM mtu bingwa na hodari atakuwa ameteuliwa kupeperusha bendera kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi, na ni jina hilo sasa kwa mbwembwe na nderemo tutalipeleka katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa mchakato wa madiwani kwenye taratibu za chama chetu, mchakato wa madiwani huwa uko katika ngazi ya mkoa, kwa maana ndio mamlaka ya uteuzi, lakini viwango na masharti ya chama yatazingatiwa katika ngazi hizo. Kama unafahamu, mchakato wa madiwani unaanzia kwenye ngazi ya kata. Kata pale watakwenda vikao vya mapendekezo, kamati ya siasa ya kata, kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa. Kamati ya siasa ya mkoa inateua majina, tunarudi kwenye mkutano mkuu wa kata. Mkutano mkuu wa kata wanapiga kura, alafu baada ya hapo mapendekezo, kamati ya siasa ya kata, kamati ya siasa ya wilaya, kamati ya siasa ya mkoa, halmashauri kuu ya mkoa wanafanya uteuzi wa mwana CCM atakayepeperusha bendera kwa niaba ya CCM katika kata husika.